Naam, karibu sana mwanamichezo. Mimi Shabani Bushiri, tuko hapa station na hii ni Ndaka Online TV. Tumekuja kuzungumza na mashabiki wa timu mbalimbali, lakini naanza na mzee wetu mchungaji wa Young Africans. Ni mshabiki na mwanachama wa Young Africans. Tumezungumza mambo mengi sana leo, kwa hiyo stop. Tutaanza na mambo ya utani kidogo, tutafika kwenye timu yake kidogo. Mzee wangu heshima.
Salama kaka, vipi hali ndugu yangu?
Salama kabisa.
Ndio.
Sisi tuanze kwenye utani kidogo, tuje tuanze kwenye timu yako. Sehemu gani tuanze hapo?
Nichagulie wewe kwa sababu wewe ndio umekuja kunioji mimi. Mimi nikikwambia ya kwangu nayo mengi ambayo kipindi chako hakitatosha. Wewe nichagulie ya kwako machache tu.
Bwana, tuanze kwenye mkutano wa mtani wako, maana tuliona migogoro mingi imetokea pale, mara akisemeka mengi, mara mwenyekiti kawakimbia, mara hivi mara vile. Unadhani mkutano wa Simba Sporting Club kuna kitu cha kujifunza kwa uongozi wa Young Africans?
Sio cha kujifunza peke yake. Unajua siku za nyuma tulikuwa tunawaambia sisi tumewaacha mbali sana. Wao wakachukulia ni kama maneno ya kitani tu, maneno ya kishabiki. Lakini sasa hivi wao wenyewe si viongozi, si wanachama, wanaona Yanga wameadvance zaidi kuliko wao. Kwa sababu chukulia ule pata zile picha mbili tu za mkutano wa Yanga na ule mkutano wa Simba. Hata kama wewe ndio umeingia Tanzania leo, kuna timu, utaenda wapi katika hiyo mikutano miwili? Wa Yanga uonyeshwe hapa na wa Simba uonyeshwe hapa. Wewe utaenda wapi kwa jinsi ulivyoona zile picha za mikutano yote miwili? Kwa hiyo tunaposema tumewaacha mbali, maana yake ni pamoja na kupangilia mipango ikaenda, kila mtu akalizika na kila mtu akatembea na reli yake. Yeah.
Moja ya kitu ambacho watu wengi wanalalamika sana ni kuonekana mtu anauliza swali mtu mwingine, alafu mwingine anajibia pasina ridhaa ya yule mtu mhusika. Unadhani uongozi unafanya vizuri sana kwa kile ambacho kimejionyesha pale, au kinahitaji kirekebisho zaidi ili timu iende vizuri?
Hayo sisi tuliyaona, na uzuri wa timu zote mbili ziko hapa hapa Tanzania. Sisi kwenye lundo la kwenda wanachama wote tulikuwa nalo na tukaona madhara yake. Mikutano ilikuwa haishi. Huyu akiongea huyu anamkaba shingoni, huyu akiongea kabla hajamaliza akadakia huyu swali sio lake, anajibu yeye. Kwa hiyo hayo sisi tuliyaona, tukaamua sasa tutatoka huku tutaenda na mtindo huu kwamba hata mkiwa tawi moja lina wanachama 1000, wanaotakiwa kwenda ni viongozi tu, mwenyekiti na katibu wake, mweka hazina na wajumbe wawili wa mkutano mkuu. Watu wangapi? Watano kila tawi, ambao ni viongozi. Kwa hiyo ukifanya fujo tunakujua wewe ni kiongozi, unatoka tawi gani. Ni rahisi kukucontrol, ni rahisi kukueleza, ni rahisi kukuita kwenye nani zetu za uongozi. Tunakuonya kwamba wewe tuna muda mzuri kama kiongozi wa kuja kuongea na sisi. Kwa nini umeenda kuiaibisha taasisi kwenye mkutano mkuu? Wakati wewe ni kiongozi unaweza ukaingia ukaongea na kiongozi muda wote. Kwa nini umefanya hivyo? Lakini ujue mwanachama wa kawaida huwezi kumcontrol. Anakuambia mimi ni mwanachama bwana, huwezi kunitisha, mimi ni mwanachama, si ndio? Kwa maana hiyo huo utaratibu wa Yanga wanaubeza kwamba inakuwaje watu wachache ndio kwenda kwenye mkutano. Hata wanachama wote hawawezi kuwa viongozi. Kuna wanachama tu watabaki kuwa wanachama, na kuna wengine washabiki tu watabaki kuwa washabiki, hatakuwa hawatakuwa wanachama, na kuna wapenzi tu wataendelea kuwa wapenzi, hawatakuwa washabiki, kwa sababu hizi kuna ngazi nne. Kuna penzi, mshabiki, mwanachama na kiongozi. Hivi vitu vyote vimetofautiana na vina hadhi yake. Na mchizi soka sana ni mshabiki, mwanachama na star, lakini si kila mwanachama anaweza kuwa kiongozi. Kwa hiyo haya mambo lazima wakubali kwamba kuna sehemu wanateleza, kuna sehemu wanataka kujifunza, wasitumie tu ubabe, kwa sababu Simba ni yao, Simba ni ya siku nyingi. Mimi babangu alikuwa Simba, mimi nimekulia hapa. Wayaondoe hayo, waende kwenye mawazo ya mtandao wa kisasa.
Kuwa na kiongozi kama Engineer Hersi kwako unaona unapata faida kiasi gani?
Ni fahari kubwa sana ambayo hata wanasimba wengi wanatamani kuwa naye. Hiyo ni kipawa cha Mungu. Wengi viongozi wamepita pale, wamepita watu wengine ambao nikikutajia wewe ulikuwa hujazaliwa, lakini walikuwa na uwezo mkubwa. Na kuna wanayanga wale wa ndani wa kizamani, wa ndani sio wa kizamani, wa miaka hii, lakini wale wa ndani hasa. Kuna kijana alitaka kuibukia kama huyu Engineer Hersi, alikuwa anaitwa Dr. Nkwela Mwaruvinga, alikuwa anaitwa Nkwela Mwaruvinga. Alikuwa ni daktari mmoja ambaye alikuwa ni yuko straight, ila yuko makini na alikuwa na power sana katika Yanga. Katika lile vuguvugu la Yanga asili na Yanga kampuni ndo alikuwa jemedali wetu katika upande wa Yanga kampuni. Lakini isivyo bahati au isivyo neema kwa Mungu, akapata ajali wakati anaenda Arusha, maisha yake yakaishia hapo na juhudi zake za kuiongoza Yanga ndo zikawaishia hapo. Ni mapenzi ya Mungu, Mungu, kazi ya Mungu haina makosa, na Mungu ashauriwi na Mungu alaumiwi.
Bwana, moja ya kitu ambacho watu wengi wameangalia na kukwazika ni kuona baadhi ya wanachama wa ndugu zako hao wanalalamika sana kwamba wamekimbiwa, wamekimbiwa. Kwa hivyo angalia, ni kweli walikimbiwa au ni maneno baada ya kuona hoja zao zisikilizwe?
Unajua bwana mtangazaji, kwa umri wangu na kwa jinsi nilivyo, mimi sio kama vijana wetu influencers wanawaita, eh? Wao wana upana mkubwa wa kuweza kutaniana na watu, ni vijana bado wana wigo mkubwa wa kujifunza, kuendelea kuwa nasema wanakosolewa. Sasa mimi kwa sasa hivi nikiongea maneno ya ovyo hakuna wa kunikosoa zaidi wa kuniona tu sina busara. Kwa hiyo hayo mambo mengine ya kukimbiwa na nini, nafikiri wao ndo wana muda mzuri wa kuyarekebisha, na kwa sababu elewe, Simba na Yanga hakuna mwana Simba anaweza akarekebisha mambo ya Yanga moja kwa moja. Sana atatoa maoni tu, ama wayafanyie kazi ama wasiyafanyie. Mimi tu nawaomba kwa ukomavu wao wa wanachama, mambo hayo yakitokea wawe wavumilivu tu, na huyo aliyekimbia naye awathamini watu walioacha shughuli zao wakaja kumsikiliza, awe na namna nzuri ya kuaga ili waondoke, siku nyingine akiwaita waweze kuja.
Nadhani kuna kitu kifanyike pale Simba ili viweze kuboresha uongozi ili timu iweze kufanya vizuri.
Kuboresha ni viongozi wenyewe kujitathmini tu, kwa sababu wimbi kubwa sio la wanachama, wimbi ni viongozi. Uongozi ukiwa umelegalega, sidhani kama hata wanachama watakuwa imara. Angalia sisi Yanga tulivyokuwa, tulikuwa na uongozi mmoja dhaifu sana, lakini wanachama walikuwa imara, mashabiki walikuwa imara, walikuwa wanaisaidia timu yao. Lakini sasa uongozi ukiwa umeyumba, hata wanachama wanayumba. Kwa hiyo uongozi unaweza ukawa ni dhaifu tu, ni imara lakini dhaifu. Nikisema hivyo sijui unanielewa.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Imara lakini dhaifu ni kwamba watu wanajituma sana, lakini ule uwezo wao wa kuiendesha ile klabu ni mdogo. Yaani wao wanaona wanafanya kazi kubwa sana, kumbe ile klabu imewameza, kama tulivyokuwa nao wakina nani hao wakina Lukai, ni wako wanajitahidi sana. Kuna yule dada alishika urais kwa muda mfupi, lakini ili zilikuwa walikuwa wanajituma, lakini sasa uwezo wao ndio umeishia hapo, hawana pesa wakina Kaya siku moja nilimsikia anasema mpaka yeye mwenyewe alijiweka bondi ili timu iende. Kwa hiyo kama mtu anajiweka bondi ili timu iende, manake ana uchungu wa ndani na timu yake, lakini kinachokosa ni pesa. Sasa wale ni wadhaifu tu, ni wadhaifu tu, lakini ni imara. Ni wadhaifu lakini imara. Unaweza ukawa imara lakini dhaifu, unaweza ukawa dhaifu lakini sio imara.
Mchungaji, tuzungumze ile hapo inaweza tukawa la mwisho kutokana na muda unatupa mkono. Moja ya picha ambayo inawatesa wengi ni picha ya Ally Kamwe, ameonyesha amekaa hivi alafu ameegemea kama anatabasamu fulani. Unasema kuna namna fulani hivi baadhi ya timu zinarogwa kutokana na ile picha. Wewe unasikia hizo hoja mitandaoni, pengine unaamini yanayosemeka?
Amekaa hivi afu yeye ndo anawaloga au anarogana na?
Yaani amekaa tu hivi, lakini kwa tafsiri ya picha anasema picha ile akiposti
Hiyo ni fikra tu, wala ana nini makombe. Hapana, ile kapiga tu amestarehe kivyake. Wewe picha ile utakavyoitafasiri tafasiri unavyojua wewe kutokana na matokeo yako. Unajua bwana, ukiwa na shida kila mtu ni mbaya. Kwa hiyo asitake kumpelekea matatizo yule bwana mdogo ubaya ambao hata yeye mwenyewe haujui, kwa sababu ile ni picha tu. Na yule utani wa Simba na Yanga, mtu unaweza ukapiga picha ukaandika mbona Ahmed Ally anasema maneno mengi sana kuhusu Yanga, lakini hatumjali kwa sababu ya kwetu yanatuendea. Na lakini sisi kama angekuwa tunakwama kama walivyokwama wao. Sasa hivi huyu si ameshawahi kutuita maiti, lakini hatukujali kwa sababu ametuita maiti na maiti hiyo hiyo ikamfunga. Kwa hiyo kama angetuita maiti na tukafungwa mechi tatu, tungeuliza huyu maiti yule ameujuaje? Lakini kwa sababu tunashinda, ile neno yake inakuwa kama vile comedians, ni kama mchekeshaji tu, kwa sababu halisaidii chochote, na basi ndo na yeye tu anaamua kujifurahisha, kwa sababu unajua furaha pekee ya Ahmed Ally toka ameingia Simba ni kuisema Yanga tu, na watu wanacheka basi.
comedian.
Hajawahi kunyanyua kombe. Kama ni kunyanyua kombe ni la ngao ya hisani.
Hajawahi kunyanyua kombe la aina yote zaidi la muungano ile la kucheza mechi moja tu basi, ni makombe mawili tu kwenye historia yake toka ameanza kuwa msemaji wa Simba. Kwa hiyo ana stress nyingi, na hivyo wanavyosema wana ugonjwa wana afya ya akili, basi hiyo afya ya akili ni kweli, kwa sababu we kama kiongozi miaka 6 hujapata kombe, basi lazima akili
Nani mwenye afya yake?
hiyo. Sasa wakamuulize nani yule Try Again aliyesema. Mimi nimesema tu kwamba nilisikia kumbe wenyewe wanajuana kwamba wana afya ya akili, na afya ya akili sio ujinga wala uchizi, ni akili kuzidiwa na mawazo tu, kuzidiwa na majukumu, basi ndo afya ya akili na umba.
Neno moja kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wenu wa ligi dhidi ya Fountain Gate.
Ni kama hivyo tu, tunakumbushana jamani, siku ya Diarra kuokota ndio imekaribia. Kwa hiyo tusimwangushe kijana wetu akajisikie kabisa kwamba yuko kwenye timu sahihi na alichagua timu sahihi kuichezea. Kwa hiyo tunaomba kila mwenye amana yake aje nayo tarehe 4 ili kijana wetu aone fahari kuchezea klabu yetu.
Shukrani sana mzee.
Asante sana.